Happy Jamhuri Day mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kesho mtazamaji wangu, ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka ni wa 2024, kutakuwa na sherehe kubwa hapa nchini Kenya ambapo Wakenya watakuwa wanasherekea miaka 61 baada ya kuwa independent ama baada ya kuwa nchi huru, baada ya kujikomboa kutoka kwa mateso ambayo wananchi waliyapitia chini ya mkoloni wa kizungu. Lakini bado mtazamaji wangu, hata nchi ya Kenya baada ya kuchukua huu uhuru, bado kuna viongozi ambao wanataka kutuongoza kwa njia ya kikoloni, na ni jambo ambalo wananchi sasa hivi wanaona ya kwamba katika serikali zote ambazo zimetangulia hapo awali, ni hii serikali ya William Samoei Ruto ndio imekuja kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni tofauti. Na Wakenya wengi wamekuwa wakilinganisha hii serikali ya William Samoei Ruto na serikali iliyotangulia hapo awali, serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na marehemu Arap Moi, kwa sababu yale mambo ambayo yalikuwa yanashuhudiwa ndani ya ile serikali ndio yanazidi kushuhudiwa hapa hivi chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika chini ya hii miaka miwili ambayo William Samoei Ruto ameitawala hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo kesho Wakenya wakiendelea kusherekea ile sikukuu ya Jamhuri Day, kuna wengine watakuwa wanaomboleza wenzao ambao walipoteza maisha yao, ambao waliumizwa kipindi vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana hapa nchini Kenya kupinga yale mambo ambayo yanaendelea chini ya utawala wa William Samoei Ruto, kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Na ni kipindi hicho tulishuhudia vijana wengi zaidi ya hawa vijana wa Gen Z 60 na wengine 200 waliumizwa na wengine wakatekwa nyara. Kwa hivyo ni jambo ambalo halijafutika katika historia ya Kenya mpaka sasa, na sijui ni nani ambaye atakuja kuifuta hii historia mbaya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Wananchi ni sawa, kesho huenda wakajitokeza, lakini sio wengi ambao wanafurahia kuongozwa na William Samoei Ruto. Na bado William Samoei Ruto anaendelea kuleta mambo mapya ndani ya serikali. Kwa sasa hivi mtazamaji wangu, wananchi wanapinga ile chanjo ya ng'ombe ambayo William Samoei Ruto anataka kuileta hapa nchini Kenya. Hakikisha kwamba kama wewe ni mkulima na unamiliki ng'ombe hapa nchini Kenya, lazima ipewe chanjo ya kitaifa. Lakini jambo ambalo wananchi wamekuja kulikashfu na kulipinga, kwa sababu hiyo miaka ingine yote wamekuwa wakifuga mifugo yao bila hizi chanjo ambazo zinataka kuletwa sasa hivi na huyu William Samoei Ruto. Pia hapo jana mtazamaji wangu, tulishuhudia maandamano ya Wakenya ambao walikuwa wanapinga mauaji ya wanawake ambayo imekuwa yakishuhudiwa hapa nchini Kenya. Lakini cha kushangaza, wakati wananchi wanajaribu kutetea haki zao kupitia kwenye maandamano ya amani, unapata ya kwamba kuna baadhi ya maofisa wa usalama ambao wanazidi kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji. Wanatumia risasi, wanawatupia tear gas, wengine wanaumizwa, wengine wanatiwa mbaroni na wengine wanatekwa nyara, mtazamaji wangu. Na hivi vyote ni visa ambavyo wananchi wamekuwa wakivikashfu, visa ambavyo William Samoei Ruto bado hajaweza kuvishughulikia. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani wewe mahali popote ulipo. Sijui kama kesho utajitokeza kusherehekea Jamhuri Day pale jijini Nairobi, ama wewe utaendelea tu na shughuli zako. Kabla sijaendelea mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia baadhi ya vilio vya Wakenya ambao wanalalamika kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto. Na hapo kesho, kumbuka mtazamaji wangu, hii hafla itakuwa inafanyika pale jijini Nairobi, Uhuru Garden, ambapo William Samoei Ruto atafika pale pamoja na naibu wake na pia Prime Cabinet Secretary, pia Raila Amolo Odinga huenda akafika pale, rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ni baadhi ya viongozi ambao huenda wakahudhuria hii sherehe ya Jamhuri Day ambayo itakuwa inafanyika pale jijini Nairobi. Hebu sikia ujumbe kutoka kwa wananchi, alafu mtazamaji tutaendelea.
Today we are here condemning femicide in Kilifi County, and we've gathered here with several others members of the communities and stakeholders, because just between November and December we've had almost at least 5 cases of femicide in our county. And we feel that the government is not doing enough to create awareness on this issue and to look into the matter to have people get the justice that they deserve. This is not an issue of PR. This is not an issue that should be taken lightly. We demand that the government makes more effort to the women. We are not safe. To the girls, we are not safe. We need the government to act, not only when it comes to politics, but also to our lives. We are not safe and we need safety. We need assurance. We are here as Kilifi community and we are saying we demand the government to take action and our county government to take action.
Leo nimejitokeza kupinga mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika katika nchi yetu ya Kenya, hususan Kilifi County. Ni mwezi uliopita tu tumeweza kushuhudia visa vya mauaji ya wanawake watatu, na ni wanawake wadogo sana, miaka 35. Huyo ni mtu ambaye ama ni mwanamke ambaye anatakikana kujenga familia yake, lakini maisha yake yanakatizwa ghafla. Hili ni jambo ambalo tunalipinga sana. Leo ni siku ya kuwa sisi wanawake tuwe tunasherekea, lakini hatuna cha kusherekea, maana tunaomboleza wanawake wetu wameuawa, na tunasema kuwa mauaji ya wanawake yakaweze kukomeshwa katika Kilifi County na Kenya nzima.
Leo tulikuwa tunaandamana tukishinikiza taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo serikali kuu na serikali ya kaunti waweze ku strengthen zile juhudi zao kwanza za ku protect wanawake na vile vile yale maafa ambayo yametokea, zile kesi ambazo zipo kotini, zile kesi ambazo wengine hata hawajaweza kukamatwa ziweze kuharakishwa. Na ndio maana umeona ni tulipokuwa tukiandamana tumeenda katika ofisi ya gavana. Sijui kwa nini hatukupokelewa pale, hatukuweza kupata mtu katika ile ofisi, lakini tumeenda pia kwa county commissioner ambaye ndio patron wa masuala ya security ama usalama katika county kupeana malalamishi yetu, na tunashinikiza tu kwanza protection ama ulinzi kwa wanawake tuweze kulindwa zaidi.
We are here today as ladies, as heartful ladies. We are here, we are tired of the killings that are going on in Kilifi. We are not safe anymore. Wherever you want to go to work, we have to look twice at our bags and our lives so that we come back safely. We are tired. We demand justice from this government. We demand justice from everyone that is involved. Thank you.
We have nothing to celebrate as members of the civil society. What we are saying is that we are disappointed and perturbed by the slowness of the criminal justice actors. And in this regard, we are demanding for investigations and all perpetrators of this violence to be arrested and be taken to book in competent court of law. We are really sad because we cannot lose innocent women, and as we are aware that the right to life is a constitutional right that every person is supposed to enjoy.
Mtazamaji, kesho ikiwa ndio sherehe ya kitaifa ya mwisho huu mwaka, William Samoei Ruto anatarajiwa aweze kuangazia baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiwasumbua wananchi huu mwaka na ako na mipango gani na hii nchi ya Kenya kuanzia mwaka wa 2025. Kuna mambo fulani ambayo bado wananchi wanaendelea kuyapinga, mambo ya SHA na SHIF, mambo ya chanjo ya ng'ombe. Hayo ndio mambo ambayo sasa hivi, mtazamaji wangu, yanaendelea kupingwa na wananchi, lakini bado serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kusisitiza kwamba ni lazima yaweze kufanyika. Usisahau pia, mtazamaji wangu, vijana wa Gen Z wanaendelea kutetea haki zao kutokana na yale mauaji ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya, haswa haya mauaji ya wanawake, na serikali bado haijaweza kuangazia hili swala. Maofisa wa usalama bado hawajaweza kufuata na kujua ni kina nani ambao wamekuwa wakifanya hivi vitendo, na hata baada ya kuwajua, je, ni hatua gani ambayo wameweza kuchukuliwa? Kwa hivyo bado William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu sana kabla ya mwaka wa 2027 ili kuhakikisha kwamba amewafanyia wananchi kazi vile ambavyo inastahili. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa nakuletea hizi habari vile ambavyo zitakuwa zinaendelea kutendeka hapo kesho kule jijini Nairobi, ambapo ndio hii sherehe ya Jamhuri Day itakuwa inafanyika pale Uhuru Garden. Msingi na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.